Kwa hiyo hebu niwaambie kitu, huenda umefanya makosa katika maisha yako, lakini jifanyie jambo zuri na upate faida kutokana na hayo, badala ya kukaa tu na kuhisi hatia kwamba huku. Mithali 3:11. Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, jifunze kutokana na makosa yako na majaribu yanayotokana na kurekebishwa kupitia nidhamu. Si hiyo ni vizuri? Jifunze kutokana na makosa yako. Jambo moja ni hakika juu ya kufanya makosa. Ikiwa hutajifunza chochote kingine, jifunze kutorudia makosa hayo tena. Ndiposa wakati mwingine ni jambo la busara ikiwa hujui kile unachopaswa kufanya na maisha yako au kitu kama hicho, ujaribu mambo machache, kwa sababu ikiwa kitu kimoja hakifaulu, angalau utajua kwamba si hicho. Lakini unajua kile tunachopaswa kufanya? Tunapaswa kushinda hii hofu isiyokuwa ya kawaida ya kukosea. Hatuwezi kuvumilia kuona kwamba huenda tumekosea au kwamba huenda itatubidi tumwambie mtu kwamba tumekosea. Unajua, tunaenda na kuambia watu, oh, Mungu alisema hivi na Mungu alisema kile. Na kisha ikiwa wazi kwamba Mungu hakusema hivyo kwa sababu hakifaulu, basi tunafanya makosa mengine kwa kujaribu kukifunika kwa kijisababu kingine. Sijui kwa nini hatuwezi kuwarudia watu na kuwaambia, unajua nini, nilidhani ni Mungu, kumbe siye. Kila mtu hupitia hayo, na tungekuwa vizuri zaidi ikiwa tungeambiana ukweli juu ya mambo kama hayo.